Session hii ya leo ya Inclusive Green Growth imekuwa ni session ambayo ni ya muhimu sana kwetu. Kwanza tumeprovidiwa tool ambayo inatu guide sisi kama investor what is sustainable investment, jinsi gani ambavyo tunaendelea kuzidi kuongeza ufanisi wetu na uelewa wetu katika agriculture na katika value addition tunayoifanya, lakini pia bila kuangalia just not only the investment, like kuangalia ni bodies gani ambazo zina guide investment yetu, na pia kuangalia serikali ni vikundi gani vya serikali vinavyosimamia matakwa mbalimbali, hiyo kwenye inclusivity. Katika sustainability ya environment as well, kuna guidance gani ambayo government imeweka, na pia kuna guidance gani ambazo sisi wenyewe kama wafanyabiashara ambazo hazina necessarily an act ya kuenforce, lakini zinatusaidia sisi katika biashara zaidi. Kwa siku hii ya leo tumepata tool ambayo ni muhimu sana kwetu, itatusaidia kutupa guidance. Tutaenda kufanya self assessment wenyewe kama kampuni, tutaangalia self assessment before na after. Inamaanisha nini? Tutajiassess kwamba kwenye vile vipengele mbalimbali ambavyo vitatu vikubwa SAGCOT wametupa kama guidance, tuko wapi na tuna performance gani, na vitu gani ambavyo tutabidi tuvifanye kwa kushirikiana na SAGCOT na wadau wengine mbalimbali kuweza kuimprove from where we are. Tayari kwa siku ya leo pia kwa tunafanya self assessment quick quick, tuna vipengele ambavyo tumevigundua tufanye vizuri sana na vipengele vingine ambavyo tuko vizuri sana. Kwa vile ambavyo vina gap kubwa na vitakuwa vina impact kubwa katika biashara yetu, tunaenda kuvifanyia kazi na kuvipa vipaumbele. Lakini pia imekuwa muhimu kujua ni wadau gani wengine ambao SAGCOT tunafanya nao kazi katika kutengeneza hii tool. Kampuni kama WWF au CARE imekuwa guidance kubwa kwetu kuona kwamba okay, kumbe hichi ni kitu ambacho kimefanywa na zaidi ya one partner, na pia serikali yenyewe kwa kwamba iko behind it. Kwa hiyo ni good tool na ni tool ambayo tunaenda kuitumia vizuri sana katika biashara yetu.